Naitwa Engineer Joseph Kumburu. Mimi ni kaimu meneja kitengo cha uwazi na uwajibikaji, taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji TET, ambao makao makuu yake yako Dodoma. Taasisi ilianzishwa mwaka 2008 chini ya wizara iliyokuwa nishati na madini, lakini mwaka 2007 wakati wizara zinatenganishwa, taasisi ilihamia upande wa Wizara ya Madini, lakini inafanya shughuli zote upande wa nishati na madini kwa sababu inashughulikia masuala ya mafuta, madini, mafuta na gesi asilia. Lengo la kuanzishwa taasisi hii ni kuangalia masuala ya mapato kwenye watu wote wanaojihusisha na tasnia hii ya madini, mafuta na gesi asilia, matumizi. Vile vile inaangalia ulinganishi wa yale mapato kwenye masuala ya mazingira, masuala ya elimu, masuala ya afya. Hayo masuala yote yanaangalia. Taasisi hii ni mwanachama wa taasisi ya kimataifa ya uwazi na uhamasishaji na uwazi na uwajibikaji duniani, na serikali ya Tanzania ilijiunga rasmi mwaka 2008 kama mwanachama kati ya wanachama 57. Kwa hiyo lengo kuu la taasisi hii kama nilivyosema, na imekuwa ikitoa taarifa mbalimbali kila mwaka. Kuna taarifa mpaka sasa tumetoa taarifa 12. Taarifa hizo zinahusu masuala ya mapato na matumizi, vile vile inahusu masuala ya elimu, mchango wa elimu kule, inahusu masuala ya mazingira, inahusu masuala ya wachimbaji wadogo. Vile vile taarifa hizi zinahusu masuala yale yote ya low content, masuala ya CSR. Kwa hiyo zile kampuni zote zinazohusika na masuala ya tasnia ya mafuta na gesi asilia zinazofanya malipo yao kwenye serikalini. Kwa sisi kama taasisi, kazi yao tunachukua zile taarifa kutoka kwao, tunachukua kwenye taasisi za serikali na wadau watu serikalini ambao wanajihusisha na taasisi hii. Kwa mfano kuna PURA, kuna Tume ya Madini, kuna GST, kuna watu wa TGC, kuna watu wa kampuni nyingine mbalimbali za madini kubwa ambazo ni za serikali kama STAMICO, kuna watu wa TPDC, kuna TRA yumo humo ndani, kuna TRA, kuna kwa zile taasisi zote ambazo zinapata mapato yanahusiana na sekta hii au tasnia hii, basi sisi tunachukua, tunafanya ulinganishi. Je, kilicholipwa kiasi gani? Kiko sawa? Kama kuna mapungufu mahali tunafanya adjustment kuhusiana nao kwamba mbona kuna mapungufu hapa, mbona tunafanya reconciliation kuangalia, je, ziko sawa? Kama haziko sawa, tunaangalia je, serikali imepoteza wapi? Unaweza ukaenda mahali ukakuta serikali imepokea kingi kuliko aliyelipa. Kwa nini? Ina maana kuna shida mahali. Inawezekana utunzaji wa kumbukumbu hujakaa vizuri, au serikali ikaonekana imepata kidogo, jamaa anasema amelipa kingi. Kwa tunaenda kureconcile kuangalia, je, kweli kimelipa kile? Na kama kimelipa kimeenda wapi? Kwa lakini kuna threshold inakuwa imewekwa pale, utaratibu kwamba kama kiwango kimewekwa ni bilioni 2, kuna changamoto ya tofauti labda bilioni 2 au 5 au 10, basi lazima tuombe labda kwa mujibu wa taratibu na sheria ya TET na vitu pelekwa kwa CAG akachunguze kuna shida gani pale. Lakini kwa utaratibu tu wa kawaida mnafanya mawasiliano, analeta taarifa zake, mnaziconcile, kama kuna shida mnamwambia angalie, akishaangalia tunaleta. Na hizi taarifa ni kwa mujibu wa sheria, lazima mtu akitakiwa atoe. Sheria inamtaka mtu atoe taarifa, na asipotoa kuna adhabu zake zimewekwa kwa mtu binafsi na kampuni vile vile. Kwa hiyo kama atashindwa kutoa taarifa, basi kwa mujibu wa sheria TET itachukua hatua. Kwa mfano tu mzuri, kwa mwaka 2021 taarifa ya mwaka huo imetoka juzi Juni, mwezi Juni tarehe 30, na ipo kwenye mtandao, anaitaka mtandao wa TET, ukifungua utaikuta taarifa ya mwaka 2021 imetoka juzi tarehe 30, na taarifa imejumuisha jumla makampuni 45 ambayo yamefanyiwa ulinganishi. Makampuni yako mengi. Kwa hiyo huwa tunaweka kiwango cha kufanyia nini ulinganishi. Unaweza ukachukua yote, kuna mwingine wa milioni 1, milioni 2, unaweza ukawaacha. Tunachukua kuanzia labda bilioni 2 kwa mwaka huu kwa mfano, kiwango kilicho kimewekwa na kamati, tuchukue wanaoanzia hapa. Kwa wakachukua wale 45, waliombwa 56, lakini waliowasilisha 45 ndio wamefanyiwa nani tathmini.